Wameadhimisha siku ya ugonjwa huo ulimwenguni huku wakidokeza changamoto wanazokabiliana nazo kila siku. Wameitaka serikali kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huu na kupunguza bei ya dawa ya kuwezesha kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Patikana na pressure huwa ilimpiga imemweka chini, ama ulienda tu hospitali kwa shida fulani, wanapoangalia na wanagundua imeenda juu, ndio wanakujulisha kwamba ni kama umedevelop hii shida, sasa ni vizuri uanze kujipima. Muda huu wote wanasisitiza sana nizingatie diet. Niliambiwa ni lifestyle. Sasa vile najibeba ndio ita determine vile naishi nayo. Ningependa kwamba serikali pengine waone vile wagonjwa hawa wanaweza pata madawa, hasa ikifika umri fulani ambapo sana sana ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ya wale watu ambao miaka zimeenda, na unapata wakati huo pia mtu hana mapato na dawa ina bei ghali. Kuna dawa hata tembe moja ni kama 75 shillings, 80 bob.
What the best thing is that there are two types of hypertension. There is primary hypertension and the secondary hypertension. So the major risk factors for hypertension have been shown to be, we have modifiable risk factors and non-modifiable risk factors. For the non-modifiable risk factors, it has been shown that black people are more predisposed to hypertension. There's also, if there's a familial history of hypertension in your family, there's also a higher chance of you developing hypertension. The modifiable ones, especially the most common causes of hypertension, is reduced inactivity, that is if you're not exercising, obesity, increased alcohol consumption, smoking and tobacco use, high salt intake or diet that is consists of processed foods, stress. So these are factors that can